His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta. Let us welcome him. Your Excellency President, sir.
Thank you very much. Tafadhali tuketi. Familia ya marehemu rais wetu wa tatu Mheshimiwa Emilio Mwai wa Kibaki, Your Grace, Baba Askofu, maaskofu na mapadre wote ambao wako hapa na wananchi wote, mimi sina mengi leo. Jana nilipata nafasi yangu ya kumuomboleza mzee ambaye amekuwa baba wa taifa na baba wa wengi katika taifa hili letu la Kenya. Leo hii yale ambaye tumesikia kutoka baba askofu kwangu mimi amenitoshea. Tuko hapa kumsindikiza kwa heshima mzee wetu katika safari yake ya mwisho na pia kuungana na familia yake katika hiyo ibada ya misa ambaye tumekamilisha, na kuhakikishia familia ya kwamba safari ambayo tumetembea na mzee haijaisha kwa sababu mzee amepumzika, na tutaendelea kuwa pamoja na tuko tayari kuendelea kusaidiana pamoja nanyi na Wakenya wote wanawaombea imani na amani katika roho zenu, mkijua ya kwamba marafiki ni wengi kutoka kila kona ya Kenya na dunia mzima. So you are not standing alone. We are together with you and we shall continue to be together with you. La mwisho, sisi kama Wakenya tusiseme tu kwa mdomo, lakini kwa vitendo, kwa fikira, tumuige huyu mzee katika yale ambaye tunatenda katika maisha yetu, na sina shaka tukifanya haya Mungu ataibariki na ataendelea kuibariki taifa letu la Kenya. Kwa hayo machache na ya mwisho ni kwa wananchi wa Othaya na Nyeri County kwa jumla, asanteni sana kwa kutupatia huyu mzee ambaye ametendea nchi, ametendea Afrika Mashariki na Afrika na ulimwengu mzima kwa dhati, na hatutamsahau na tutaendelea kuwa pamoja nanyi. Mungu na amlaze mzee wetu pahali pema. Mungu na ibariki taifa letu la Kenya. Mungu na ibariki familia ambaye imewachwa nyuma na mzee na wazazi wao, kwa sababu sio kipindi kirefu ambapo tulikuwa hapa tena tukimsindikiza mama wa boma hili. Kwa hivyo, accept our condolences, our respect and our prayers, and may the Almighty God rest this great soul in eternal peace. Asanteni sana.